CUF tutatoa ajira kwa watu wote wenye taaluma zao. Nitawapa mfano. Wote tunajua kwamba kuna shule za kata, za sekondari, kuna hospitali zetu ambazo zina upungufu mkubwa wa wafanyakazi. Lakini hapo hapo serikali inatuambia kwamba hakuna ajira. Sasa unajiuliza, hospitali inatakiwa wafanyakazi 200, inao wafanyakazi 100, ina upungufu wa wafanyakazi 100, halafu unaambiwa hakuna kazi. Hakuna kazi kwa sababu gani? Huo upungufu ndio nafasi za kazi zenyewe zipo. Kwa hiyo tutaajiri watu wote walioko mtaani wenye sifa za kuajiriwa waweze kufanya kazi, kwa sababu magepu hayo yapo na tutayaziba hayo magepu. Hatuwezi kuachia watu wakae mtaani bila kazi, bila sababu ya aina yoyote ile, kwa sababu kilichopo Tanzania kikiwa ni kidogo ni lazima kitutoshe Watanzania wote, kikiwa ni kingi lazima kitutoshe Watanzania wote. Keki ya taifa haitakiwi kuliwa na wachache halafu wengine wasile kabisa. Kama ni keki ya taifa ni ndogo, tutagawana hivyo hivyo ilivyo ndogo. Ikiwa kubwa tutaigawana hivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo hata kama ni ajira zipo, kama nafasi zipo, hakuna kisingizio cha kusema kwamba hakuna pesa za kulipa watu mishahara. Pesa zipo, zinaliwa na mafisadi. Gombo Samandito, mafisadi watakuwa hawana hiyo nafasi. Kwa hiyo tutaajiri watu wote na tutawalipa, na tutaimarisha ajira hizo na maboresho yote, na tutahakikisha kila mtu ambaye anaajiriwa, wakati tu anaajiriwa, anapewa na kiwanja ili aweze kuwa na uwezo wa kwenda kujenga nyumba yake kupitia taratibu zilizopo sasa hivi za kukopeshwa na mabenki ambao of course sasa hivi wanaendelea, lakini viwanja imekuwa ni shida kuvipata. Mimi kama mtaalamu wa mambo ya mipango miji nasema kwamba inawezekana wafanyakazi wote unapoingia kwenye ajira unapata barua ya ajira na hati pale pale. Viwanja vipo na halmashauri zitapata hayo maelekezo. Lakini watumishi wote katika Tanzania tutawapeleka kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo huduma zote ambazo leo hii mtu inabidi zingine mzifate wilayani mbali. Mimi niliwahi kufanya kazi halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Kuna sehemu ambayo watu wanatoka kilomita 200 kufata huduma kwenye ofisi za wilaya zao, kilomita 200. Huku wilaya za kwetu ni ndogo ndogo, lakini kuna maeneo mengine ukitembelea wilaya ni kubwa, mtu anatembea kilomita 200 ndio afike makao makuu ya wilaya. Sisi kama CUF tunasema huduma zote unazozijua za serikali zitapatikana kwenye kata yako, na huko ndo tutakakopeleka na watu wengi kwenye ajira watakwenda kule kule. Tutasogeza huduma kwa watu. Hatutasubiri sisi masuala ya mtu atembee kutoka umbali mrefu wote huo akose na nauli ashindwe kufika sehemu ambayo anahitaji kufika.
Mwanza, vijana wa Mwanza mnazeeka kabla ya wakati wenu. Wako jamaa unakutana nao unamwamkia shikamoo, kumbe kijana wa juzi. Bakora za CCM zimemcharaza, yuko hoi bin taabani. Tunaliwaletea mgombea Gombo Samandito Gombo, ameshashika jembe kwenda kulima, ameshachunga ng'ombe, ameshaenda ziwa Victoria akavua. Mgombea wetu anajua matatizo ya Watanzania wa kawaida.
Ndugu wana Mwanza, ni muda kwamba kumbe mimi na Samandito tumetumwa na Mungu kulikomboa hili taifa. Watu walishalia, unadanganywa baskeli. Baskeli maana yake wewe ni wakupewa baskeli kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Kwa nini kama walikuwa na nia ya msaada wangetoa basi hata kwa balozi V8? Kwa hiyo huko ni kukomoana.
Tuna pori, tuna ziwa, tuna madini. Hakikisha mkimweka mgombea wangu Gombo Samandito kuwa rais, wavuvi wote mtakuwa na raha, machimboni mtavuna hela, na porini watu watachunga ng'ombe, hamna shida. Maziwa yatatokea, yani tunajua Wasukuma kwa maziwa, kwa kulima, kwa kuchunga, yote yale yatakuwa safi. Wanawake